Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante. Kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kigoma Mjini, Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe amekanusha madai yanayotembea katika mitandao mbalimbali ya kijamii yakidai kwamba kama chama tayari wamekwisha pitisha azimio la kuunda serikali ya umoja wa kitaifa ambayo inamhusisha Maalim Sharifu Hamad aliyekuwa mgombea wa urais kupitia chama cha ACT Wazalendo huko Zanzibar kuweza kukubali kuwa makamu wa rais huko Zanzibar. Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe amekanusha madai hayo. Taarifa kwa undani zaidi inasema hivi. Mimi ni Castus Busolo. Kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo amesema hadi sasa chama hicho hakijafanya uamuzi wowote kuhusu ushiriki wake katika uundwaji wa serikali ya umoja wa kitaifa ya huko Zanzibar. Zitto Kabwe amesema uamuzi wa mwisho kuhusu suala hilo utatolewa katika vikao vya chama ikiwemo chama cha kamati kuu cha ACT Wazalendo ambacho kitaketi hivi karibuni. Siku chache zilizopita, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi alisema ameacha nafasi za mawaziri kwa ajili ya ACT Wazalendo, akieleza alipeleka barua kwa chama hicho ili kiwasilishe majina ya watu wake. Zitto amesema chama chake hakikufanya makosa kuipokea barua hiyo, lakini wamekubaliana na matakwa ya Rais Mwinyi ya kukitaka chama kiwasilishe majina. Hata hivyo, Zitto Zuberi Kabwe bado ameonekana kuweka msimamo wake wa kutoa wawakilishi kutoka katika chama hicho kwa ajili ya kuunda serikali hiyo ya kitaifa, huku zaidi akitupia lawama katika uchaguzi uliopita kwamba haukuwa uchaguzi wa huru na haki. Watu mbalimbali katika mitandao ya kijamii wamekuwa wakizungumza ya kwao, kila mmoja akija na la kwake. Kuna baadhi ya watu wameweza kusema kwamba tayari chama cha ACT Wazalendo kimewapitisha wajumbe watatu kutoka katika chama hicho ili kuweza kuchukua nafasi hizo ambazo zimewekwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Mtu wa kwanza ambaye watu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii wameweza kuwawekea matarajio makubwa ni Mheshimiwa Seif Sharif Hamad ambaye yeye wamesema atakuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar mwaka 2020 hadi 2025. Lakini Mheshimiwa Juma Duni Haji yeye wakasema atachukua nafasi ya waziri wa afya, ustawi wa jamii, jinsia, wazee na watoto. Lakini Mheshimiwa Nassoro Ahmed Ali Mazrui yeye wamesema kwamba atachukua nafasi ya waziri wa biashara na maendeleo ya viwanda huko Zanzibar kwa mwaka 2020 hadi 2025. Ni moja tu kati ya maoni na mapendekezo mbalimbali ya watu katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Si kwamba ni official kutoka chama cha ACT Wazalendo, lakini ni baadhi ya watu tu wamejaribu kuumiza akili zao na wakafikia hapo. Mimi ni Castus Busolo, yapi maoni yako kuhusiana na hayo? Wewe unawaza nini? Je, unaona kuna haja chama cha ACT Wazalendo kuzichukua hizo nafasi na kuweka watu wao, au waendeleze msimamo wao wa kuamini kwamba uchaguzi haukuwa huru na haki, kwa hiyo watu hao wakose hizo nafasi? Achia maoni yako hapo chini. Hii ni Big Star TV. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikutakia siku njema, asante. Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.